Welcome everyone, welcome to Wisdom Corner. Here your host najulikana kama Dee. Last time I remember we talked about saving money using M-Pesa. Leo we are going to talk about matters concerning money, na leo nimewaletea topic mpya. Let's talk about something that affect all of us, money management. So leo tutakuwa tunaenda kuongelea about money management. So tutakuwa tunafunzana hapa hivi. As you all know, Wisdom Corner ni penye tunakupea wisdom kidogo. So today topic of today is all about money management. Point number A. Saving money is not about being poor or suffering. It's about being prepared, disciplined and in control. So saving money ukikuwa uki encourage or you yourself ukianza kusave money is not about being poor. Si ati utaanza kusave pesa unakuwa maskini or utaanza kusuffer. Maybe unaona ukisave pesa zako utakuwa unasuffer na ni kutumia pesa yako wewe mwenyewe. It's all about being prepared, being disciplined and being in control. Point number B, money doesn't disappear by itself. It disappears through small careless spending we ignore every day. Kusave pesa, it is not about money. Money doesn't disappear by itself. Ina disappear through expenses kidogo kidogo yenye tuna ignore daily. Maybe buying snacks, yani unabuy tu vitu zenye sio lazima, sio lazima uzibuy, like you can do without. So unapata una spend money through those small things na pesa hapo ndio inapotea. Point number C, saving is not about being stingy. So unapata mtu akianza kusave pesa, oh, mtu anakuomba hapo pesa, oh, unasema hey, huyu jamaa siku hizi amekuwa mstingy. Money saving is not about being stingy. It's about being smart in tough economy. Haswa venye saizi economy yetu Kenya hapa iko so tough. So you have to build your strategy of which utaweza kusave pesa kiaje kwa hii tough economy. Is how to survive in tough economy. So as tunaenda kustart, many people work hard but still struggle financially. Why? Hiyo ni swali inafaa ujiulize. Mbona watu wengi wana work hard but wana struggle sana? They work hard but they still struggle financially. Mbona unapata mtu ana work hard tu vizuri, kazi yake anaifanya poa, lakini bado maisha yake tu ni kama bado anasuffer. Hiyo ni swali number one nafaa ujiulize. The answer is because they spend first and save what is left instead of saving first and spending what is remaining. So unapata mtu akipata salary yake, mtu maybe anapata 50,000, mtu anapata 100,000, but unashangaa mbona maisha yake haichange, eh? Unapata sasa kuna vitu maybe anataka kuachieve kwa maisha yake, but unapata yeye anakipata hiyo 50,000 anaanza kuspend kwanza before asave, ana save ile yenye imekuwa the remaining. The scenario is you have to save first. Ukipata hiyo 50 unatenga kwanza, labda 10,000 niweke kwa savings. Haya, hii 40,000 niweke kwingine kwa shopping 10,000, alafu ndio nianze expenses hizi ndogo ndogo niendelee kuzifanya. So number two, every coin you save for your future. Small amount saved consistently become a big protection tomorrow. Hiyo amount kidogo yenye unadharau, maybe unapata hata the total amount ya salary yako being 10,000, but sasa wewe mwenyewe unaogopa kusave because unaona sasa 10,000 nitalipa rent 5,000, imebaki 5,000, 5,000 nifanye shopping ya 3,000, imebaki 2K. 2K nayo unasema sasa hii imebaki kidogo, nitafanya nini? Nitatumia wazazi, nitabaki na nini? But you know what, hiyo 2000, hata hiyo 500 yenye unaweza toa kwa hiyo 2000, ubaki na 1500 ya matumizi maybe hapa na pale, transport whatever, kwenda job, wazazi pale unamtumia pesa kidogo. Hiyo 5000, hiyo 500 yenye umesave consistently.
Ukiwekanga hiyo 500 kwa bank mahali, unaweka kwa bank, kwa bank, kwa bank, that amount will help you in a future days. So today kuna points hapa tunataka tuingilie na tuidiscuss. So point number one, differentiate needs from wants, keep you alive. Ukisha differentiate difference between your needs and what you want, itaku keep alive in a way that you need to understand what is needs and wants. Then what is the difference between the needs and wants? Wants only make life comfortable, but needs, there are some of the things that you cannot do without. So wants ni vitu yenye inaweza kufanya maisha yako u live luxurious life. Maybe kitu kama smartphone, uko na smartphone but unataka kuupdate to iPhone. Maybe uko na Tecno, unataka kuupdate to iPhone. That is wants you want. It is not that hauna simu, uko nayo, lakini unataka kufanya nini? Kuupdate from maybe Infinix ama from Samsung to iPhone. That is what you want. But needs are things like maybe kitu kama chakula, clothes, food, water, vitu kama hizo ni vitu hauwezi do without. So you have to differentiate between needs and wants. Number two, avoid impulse buying if you didn't plan for it. Pause, ask yourself, do I really need this today? Huh? Kuna vitu tu yenye unaenda unabuy, maybe unapata unabuy vitu yenye hata wewe mwenyewe ukikuja baadaye unajiuliza, na kweli nilikuwa nahitaji hii kitu? Maybe umeona rafiki yako maybe ako na kitu kama laptop, wewe nayo because of peer pressure unataka kukimbia kubuy kitu kama laptop. Haujui hii laptop unanunua itakusaidia aje, but because of pressure ya vitu yenye unaona kwa social media, vitu zenye unaona marafiki zako wako nayo, vitu zenye ukipita hivi kwa njia unaziona, maybe unataka pikipiki. Hii pikipiki wewe mwenyewe hujui kuendesha na unataka kununua, ama rafiki yako amenunua pikipiki, hata wewe unataka kununua pikipiki, haujui kuendesha. Unajiuliza hii pikipiki itanisaidia aje? Itagenerate hiyo capital yenye nilitumia kuinunua? Hiyo ndio vitu unafaa ujiulize kwanza before ununue kitu. Jiulize kwanza, do I really need this? Number three, save before you spend. Hapo nilikuwa nimeambia hapo awali, ukipata pesa yako inafaa una save before you spend. Kama unapata 10,000 na umeweka target yako unataka kusave kitu kama maybe 5,000 depending with your needs and with your budget, your own budget. Maybe unataka kusave kitu kama 2000, kwa hiyo 10,000 unabaki na 8000. Kila mtu ako na mipango yake na budget yake. So ukipata hiyo 10,000 usiende ukaspend kwanza, ukaspend kulipa rent, ukaspend kulipa shopping, ukaspend kulipa maji, ukaspend kulipia bills zako zenye zinakungoja before you save. You have to have a strategy of saving. So you have to pick that 2000 usave, useme naweka kwa bank fulani ama naweka kwa M-Shwari ama naweka kwa KCB, M-Pesa. Then after saving, so unakuja unasema the remaining this 2000 maybe is for shopping, maybe that 1000 is for electricity bill, maybe 500 is for water bill, maybe 3000 is for rent. Una categorize hivyo, una save. Sasa utakuwa umemalizana na kusave, then unakuja kwa matumizi yako, because matumizi ni mingi. Unaweza chukua hiyo pesa yote unasema 10,000, useme niende nilipie maji, nilipie rent, nilipie stima, nilipie shopping. Baadaye unapata hiyo 2000 yenye ulikuwa usave, unapata hujasave tena. So unaweza encourage save first, then the remaining amount you can do what you want. The moment money comes in, remove your saving first. Hiyo nimewambia, even if it is small, hata kama ni ndogo, hata kama unapata 2000, maybe umefanya kazi mahali umepata 2000, Kabla hujapata kutumia hiyo 2000, toa hata 500 peke yake, useme this is for saving, then unatoa hiyo 500 unaweka kwa wapi? Kwa saving. Itakusaidia mahali, because ukisema hiyo 2000 utumie kwanza, alafu baadaye kuja usema unataka kufanya saving after matumizi zako, utapata unabaki hata na shilingi kama 200, unapata unabaki na 500. So utapata hiyo saving yako it is not consistently. Point number four, live within your means. When I say live within your means, najaribu kusema trying to impress people with only leave your stress. Trying to impress people will only leave you stressed and in debts. Ukisema unataka kuimpress people, maybe marafiki zako ama kampani yako, wewe hujui wanapata pesa ngapi na hujui kama wamejipanga kwanza kufanya savings ndio wafanye nini, ndio waanze kupiga party. Labda marafiki zako wanakuita, oh, leo weekend tunaenda wapi? Tunaenda kupiga party place fulani, na wewe mwenyewe pesa yako yenye una earn haujabaki hata na ile baada ya kusave hujabaki na ile pesa ya kusema utafanyia shopping na unataka kuenda kufanya sherehe. So utapata ile pesa ulikuwa unataka kufanyia shopping unaenda kufanya nini? Kupiga sherehe. So hapo wanaweza encourage live within your means, ama oh, mtu fulani amenunua kitu fulani, hata wewe unataka ununue. That is not your project yenye amefanya ndio wewe unataka kucopy, ama yeye ikuwa mipango yako. Unaona, wewe ulikuwa na mipango yako the year, when the year starts, badala ufuatilie umeona mtu fulani amefanya, wewe unataka kufanya. Na wewe mtu alifanya, si ati ameanza tu leo na kufikiria venye wewe umefikiria na akafanya. Ni kitu alikuwa ameweka kwa mipango yake before the year ends. So yeye ameachieve, but wewe umekimbilia kitu yenye amefanya, unataka kufanya kama yeye, unataka mfanane. Hapo unajua kwa hii maisha inafaa ujue kila mtu anakuanga na ramani yake ya maisha, ama Mungu anakuanga amechorea mtu map yake ya maisha. So wewe ukiona mimi nafanikiwa in this way, jua this is my map, I'm continuing drawing my map, na wewe uko na yako. So unajua hatutafanana, kuna venye map yangu itajichora maybe different na yako. So kuna vitu nita achieve wenye wewe mwenyewe huta achieve. So inafaa ujiulize, do I really doing the right thing at the right time? Because before uanze mwaka ulikuwa na mikakati yako yenye umeweka before uanze mwaka, nitafanya hii, nitajenga nyumba, maybe nataka nianzishe biashara, maybe nataka nianzishe kilimo, eh? Nataka nifanye irrigation mtaani, eh? Vitu kama hizo. Sasa wewe umeacha, unataka kukimbia mtu fulani amenunua gari, unataka kwenda kumuuliza gari ni pesa ngapi na nitaweza pataje? So wewe umeanza kuchangia gari na wewe mwenyewe that was not your plan. Remember, emergency don't give notice. That is point number five. Emergency huwa zinacome by the way, na haikugongeangi kuambia ati oh, unajua tunakuja next week. So you have to save. Na savings yako unaweza save maybe for emergencies, vitu kama magonjwa yakitokea, hauwezi jua magonjwa yanaweza tokea anytime any day. So kwa hiyo savings zako ya emergency, keep on saving. Chukua kitu kama SHA, saizi inaitwa SHA. Usiseme SHA haifanyi, chukua then ile siku emergency itakupata ndio utajua kama inafanya ama haifanyi, kuliko ukae na hujachukua then hiyo siku ujipate maybe inafanya na wewe ni venye ulipuuza ukasikia watu kitu wanasema. So it's better to plan yourself first and early so that isikuje ikakuramba baadaye useme we nitafanyaje. Emergency haikugongeangi yote ati yo tunakuja next week ama huwezi notice tu kuna ka emergency katatokea. Inatokeanga, utaweza kuwa umekaa hivi unasikia oh, mzazi amekuwa mgonjwa. Sasa hiyo you don't have any saving in your pocket. Oh, wewe mwenyewe unaweza amka kesho upate maumivu tu yamekushika from nowhere, inafaa uende hosi. Sasa utaanza kuitisha mchango ama itakuwa ni vigumu upande wako, utapata unahangaika, kuna venye itakufinya, kuna venye maisha itakusukuma kwa kona. So remember, emergency does not give notice. Anza kusave mapema, unajipanga mapema kuavoid emergency zenye zinaweza tokea. Na nikisema emergency, I don't mean maybe magonjwa peke yake. Emergencies ni mingi, kitu inaweza fanyika na inahitaji nini, ukuwe na doo hapo ya kushughulikia. So lazima ukuwe umejipanga panga, maybe ulikuwa umenunua ng'ombe mahali umeweka huko, uko na properties mahali umeinvest kuliko kukaa tu hivyo bure. So sometimes hata kama ukiwa na pesa, that's why nasema hii saving unafanya, maybe kuna kitu unatarajia kufanya. So hiyo kitu unatarajia kufanya sometimes itaweza kuja ikusave in a way that uko na emergency, utajipata unatoa tu hapo, una sort that emergency. Point namba ngapi? That was point number 5. So encouragement, naweza encourage, you don't need a million to start saving. Najua mtu mwingine atasema, "Oh, saving is for the people who have salaries. Oh, saving is for the people who have payslips, wenye wanaajiriwa na serikali. Oh, mtu mwenye ako kwa gava, eh? Mtu ako na kazi fiti, mwenye ana earn kutoka 150,000 to a million." Hata hiyo 200 yako yenye una earn tu per day, ukipiga hesabu 200 per day times 30 days, that is a month. Hiyo ni almost 6,000. 6,000 itakusaidia wewe kusema maybe 6,000 naweza save ngapi? Unaangalia ukisave 50-50 per day kwa hiyo 200 yako, utaangalia ni kiasi gani ambayo itafanya nini, itakuwezesha wewe kusave, then you create that strategy. So you don't have to have a million bob so that you can start saving. You need discipline in saving strategy. You need to have discipline. You have discipline. Si ati una save leo, kesho tena next time umetoa hiyo pesa, badala uendelee ku encourage savings, wewe unataka kutoka withdraw hiyo do ufanyie vitu zingine. So you need to have discipline. Invest in your money. Hiyo pesa una save hapo, maybe kuna wale wenye wana save pesa ndio na wana achieve. Maybe kuna ule mwenye amesave imefika 50,000 but hana plan. Unaweza enda hapo kwa ChatGPT uiulize ikupee list ya business zenye unaweza anza maybe with 50,000 na itakulistia hapo, utaangalia gani uko available kuanzisha na hiyo 50,000 yako. Uiulize which business can I start with 10,000 bob or 20,000 bob depending with the amount that you have saved. Sio lazima ukusave ati 100,000 sasa ndio nianze strategy ya kufungua biashara. Biashara inaanzanga polepole. Unaweza anza na hiyo 10,000, ukiangalia inasonga vizuri, inasonga songa, unapata biashara yako imefika capital ya 20,000. Na ukianza biashara si ati uanze biashara uki expect maybe utaanza tu ku earn profit bio bio, sasa ati unaanza kula profit. Unapata mtu ameanza biashara sasa kila kitu anategemea hapo. You have to have another plan B business so that usikuwa unategemea hapo. Mtu ameanzisha shop but sasa unga anatoa hapo, unapata anatoa hapo sukari, anatoa majani. Na sasa unajua kwa duka ni shilingi hiyo, shilingi 1, shilingi 2, shilingi 5 ndio tunatafuta. Sasa imagine wewe ukitoa kitu ya 50, yani per day tu utumie 200. Kwa unajiuliza kwa capital yako umeshatoa 200, ujiulize kwa hiyo duka umeunda profit ya ngapi per day? You need to have that record ndio ukuwa unajua per day huwa naunda profit. Unajua starting a business, the aim of starting a business is for you to make profit. That's why unaonanga wanakuambia ukienda kwa soko unataka kununua mtumba ama unataka kununua kitu yoyote ile, unasikia mtu anakuambia, "Oh, wacha, uko na pesa ngapi nikuuzie hii jumper?" Unasema, "Oh, niko na 500," na wanakuambia hii jumper ni 1000. Mnashuka mnashuka, anakuambia, "Okay, unaweza afford ngapi mwisho?" Unasema, "Eh, naweza afford 700 maybe nikifuliza." So anakuambia, "Oh, wacha nikusaidie na utaongeza ngapi nikusaidie kwa hiyo 700?" Unasema labda niongeze 50.
Wewe unaona tu amekusaidia, umeongeza hiyo 50, unasema, "Hey, amenifanyia cheaper price because alinisaidia." Naweza kuambia the aim of doing business with an aim of making profit. Huyo mtu amekuja hapo with an aim of making profit. So akikwambia, "Let me assist you with that amount of 750," hapo amekudanganya because aim yake ni kumake profit. Hajakuja kukufurahisha hapo akufanya nini? Akupea ati discount ama akuambie nimekusaidia. Kwa biashara mtu akikwambia nimekusaidia, jua kwamba amekudanganya, hakuna kitu amekusaidia. Live by your means, hapo tumejaribu kuguzia. Use your money wisely, tumia pesa zako vizuri. So sasa ile umesave hiyo pesa zako unataka kwenda kuspend, maybe umesave 50,000, umesave 100,000, yeah, you don't have a business plan. Nimekwambia unaweza ulizia business plan, then you widen it, ufungue ujue disadvantage of this business, what do I need to start this business? Na ni simple. Before you start any business, number one, you have to have capital. Obvious, uko na capital ya 100,000. Number two, you have to consider government policy. Do you have a license, or the total cost of applying a license ni ngapi? Jaribu enda ulizia marafiki wenye wanafanya biashara wa kudirect uende uchukue license. Number three, ukishachukua license, do you have a big building of which you are going to locate that business location? Does that location favor your business? Unajua utapata mtu ameenda kufungua cyber penye hata pikipiki kuingia kufika ni ngumu. Sasa unajiuliza hii cyber ndio umeweka huko ushago ndani isaidia watu wa nini wa mtaa, lakini sasa unajiuliza, yani kuna business tu zingine hauwezi kufungua, unaangalia location, eh? Kitu kama cyber inafaa ufungue pahali kama kwa maofisi ndogo ndogo, eh? Kwa shule hivi ndio at least to gain that money from students wenye wanataka kuprint exam sheets, wenye wanataka kuprint ID copies, eh? Na watu wengi maybe ulocate karibu na hospitali, eh? Government administrations, at least hapo uta earn. Unaangalia strategical positioning of your business. From there angalia transportation system, Hiyo biashara yako kwenye umeweka, labda umefungua duka ya mitumba, Transportation system, uko na system gani ya transportation yenye itakuwa ina kutransportia hiyo mizigo yako to your location? You have to have a good transport, you have to, yani njia ikuwe sawa, then angalia vitu kama gari zinaingia huko ama zitafika place yako, kitu kama pikipiki zitafika kwa haraka. Ni vitu kama hiyo inafaa uangalie. Kitu ingine unafaa kuangalia ni market. Nilikuwa nimeguzia market, ni hiyo biashara una set hapo, are there intended people of whom they will buy your commodities? Maybe unafungua sasa kitu kama unafungua cereal ama unafungua biashara yako ya nini ya manguo, boutique, karibu na soko ya mitumba, so mko located, so unaona like utakuwa unapigwa competition because the people living around there, they will go for the cheaper clothes, na wewe umeweka hapo nguo ya 1,500 na ni shago ndani. So you have to position your business where you will get market na vitu zingine mingi of which you have to consider. So kitu ingine yenye nitawa encourage, tulikuwa tumesema live within your means. You need to be disciplined when you save. Una set mind zako that na save hii pesa na sitatoa, na nilikuwa nimewambia part 1 jinsi ya kusave pesa using M-Pesa to save money. Unaweza locate your pesa, unaweza fungua KCB M-Pesa bank saving, fixed saving account ya KCB, of which ukiweka hapo pesa umesema maybe I'm going to save this money for 12 months, of which utakuwa unatupa tu hapo kwa paybill na account yako utapewa, haita encourage withdrawals. Utakuwa una save tu, utakuwa unatupa tu, ukipata 200, 300, 500, hata sometimes si ati kama umeweka target ya 500 na umefanikiwa kupata a lot of money of which yani umetoa matumizi zako na ile Ile savings zako ya 2,000 na unaona bado you have a bulk money, you can at least encouraging by boosting that amount to be maybe 5000 na unatupa hapo una save. Si ati lazima ikuwe tu hiyo amount yenye ulikuwa umeweka, hiyo itakuwa ni vizuri. You can just increase the amount of saving, your target saving. Avoid pressure. Mtu asiku pressure, usikuwe na pressure, maybe pressure from social media. Unaona nguo fulani ya trend, so unataka uhakikishe sana ukimbie kwa boutique utoe hiyo nguo na 1500, of which it was not your budget. So unajiuliza 1500, Na ungeweza afford nguo tu ya 800 according to your living, yani according to your financial, huh? So you have to avoid pressure. Kama hivi venye nilikuwa nawaambia, unataka kupossess iPhone, na hata wewe mwenyewe ukiangalia kupossess hiyo iPhone itakuwa ni vigumu sana because the amount of money that you have, you have to strain a lot so that you can afford that maybe 30,000, 50,000 for you to buy that iPhone. So you can just use your phone as long as una receive calls, as long as you can use your WhatsApp, as long as it can give you all the thing, you can access all the thing that you want from your phone. Why stressing yourself kuendea kitu yenye maybe ni kitu yenye itakubana sana, yani ndio uhakikishe umefika hapo. Na ukishapata hiyo simu unataka kutumia kufanyia nini? At least labda kama wewe ni content creator ama wewe ni kama ni unataka kushoot zile video quality of which maybe your phone does not take quality videos, so that it can be a good idea because utakuwa una advance ukikuwa unajua na target kufanyia nini, kufanyia content. So tusikuwe na pressure, live within your means. Maybe ukiona mtu ameachieve kitu, nilikwambia hiyo ni plan zake, wewe angalia your map na uendelee siku moja utafika hapo, though kuna vitu nafaa upange hapa kwanza. Build for your tomorrow. Your savings ina build for your tomorrow. Maybe 50,000 yenye unachanga, 100,000, 200,000, half a million yenye unachanga sahi ama unapania kuchanga, kusave save hivyo polepole, utakuja uanzishe biashara and that will be your tomorrow. Maybe utakuja kuwa a big entrepreneur in business. So that will be your tomorrow and you have to start now. Hauwezi ngoja mpaka mtu akwambie ati oh, fanya hii, fanya hii, fanya hii. As long as umemaliza form 4, umemaliza your course na you are just out here, hauna kitu cha kufanya, you have to plan yourself saizi mapema because wazazi wako bado hawakuplan, they don't care because walimaliza part yao, so the part that imebaki ni wewe kuangalia what will I do? Na you will not do anything without having mukuchu. Lazima tu ukuwe na do, so lazima ile kidogo unapata, maybe umepata kwa biashara hapo kidogo, you have to save little by little. Na tumesema it is not a must you have a million so that you can start saving. Even that 500, even that 200 per day, you can just save 50 bob out of 200, you remain with 150. Unabuy kasukuma yako hapo ya 20 na hiyo ingine unabuy unga. Siku ingine hiyo utaenda tena utapata una save the same same 50. Siku ingine utaenda tena because you are going na uki adjust utapata unaongeza your limit of saving. So sijui kama niko na kitu ingine ya kuadd. Everything itakuja kwa wakati wake if you save. Everything will come at their own time. In Isaiah, the book of Isaiah, I don't know which chapter, inasema remove those people who backslide you in your life. Watu wa sherehe mingi, Si vibaya kupiga sherehe, but piga sherehe yako wisely, wakati unajua nimepanga savings zangu, nimeelekea kwa KCB M-Pesa saving account, nimesha lock pesa kwa M-Shwari, I have already saved and nimejipanga, niko na shopping, nimeshalipa bili zote, so you can just piga sherehe yako but wisely. I don't advocate kupiga sherehe, but we mwenyewe The way you feel. Wanasemanga pea mwili yako pole but wisely. Hata pombe unasikianga wanasema unaikunywa lakini unaikunywa responsible. Hmm? So watu wa sherehe mingi, you can just unakata ile group yenye haikusaidii kwa maisha yako in short. Be with someone who pushes you. Kwa maisha yako lazima ukuwe na ule mtu mmoja anakupush. Maybe uko na mentor. Do you have a mentor in your life? Wadau, mko na mentor kwa maisha yenu? Ni nani huyo anakufanyanga unataka kustrain to his side? Isikuwe ni kama hakuna mtu anakupush, so tumerelax wote hivi. Eh? Tuko on the same level at equilibrium state. Hakuna kupanda na hakuna kushuka. Tuko wote, tukisema ni right wote tunaenda right. Tukisema ni left, why not? Si ni left. Na tukisema tuko at equilibrium state, tunakaa tu pale pale. Nani huwa anakupush? At least kuwe na mentor mwenye at least ukimwangalia huko juu unasema hey, nataka kuwa kama huyu jamaa. Na unajua huyo jamaa pia ako na mentor wake. So hapo penye yako penye wewe unaona unataka kuwa, pia yeye kuna penye anapania kukua, si ati ako hapo ametulia tu. Kuna mtu pia anampush pande yake. So have someone who can push you in your life. If this message imekufikia na umepata ku learn something, kindly share, subscribe to our channels, subscribe to Wisdom Corner. Pale tutakuwa tunawaletea tu vitu mob zenye zitakuwa zinawajenga. At least tunajaribu ku widen our minds concerning money saving, na utag a friend ambaye anasema nitapanga pesa yangu kesho ama nitapanga pesa yangu next month, maybe akipata salary. Kuna ule mwenye anasema maybe I'll plan my financial, nitapanga tu yani savings zangu wakati nitapata 1 million, maybe 100,000, maybe 50,000, but this 5,000, 10,000, 30,000 unaona ni kama hey, hii haifiki. Eh, unajua hata wale watu wamefika wamekuwa matajiri wako na ile starting point. Ukimuuliza, by the way, ulianzia wapi? Atakwambia nilianza na biashara ya kuuza maybe socks, nikakuja biashara za kuuza shorts, nikakuja biashara ya kuuza vitu kama ha? Nikakuwa hawker maybe, nikapanda hivyo, nikapata pesa saving kidogo, ndio nikafungua duka yangu ya boutique. Kuna hao watu tu, usione tu like walinini mara moja na wakaomoka, lazima upitie progress. So thank you for watching. Stay wise, stay focused, na tuonane for the next video yenye nitakuwa nawaletea concerning matters savings. For the next video I'll be talking about I'll be talking matters concerning money too bado. So subscribe, share na utag my friends wengine ndio at least wajifunze from Wisdom Corner. Otherwise, peace.